Habari za wakati huu mpenzi mtazamaji wa shirika la utangazaji Zanzibar, karibu katika kipindi chetu hiki, kipindi cha Kipaji Changu. Mpenzi mtazamaji wa shirika la utangazaji Zanzibar, bado tunaendelea maeneo ya Mbagala, Mbagala Kongowe Mzingani. Niko hapa na kijana, unaitwa nani?
Kwa majina mimi naitwa Skopa.
Skopa, una kipaji gani?
Ni mwimbaji wa Singeli.
Singeli, unaimba vipi? Hebu tupe burudani kidogo.
Ona mama, kuna mdada alisema kuna kitu anataka sema, eti Skopa mimi nimtafute bayana, we akiniona atasema, kama hivyo.
Skopa, ulianza lini kuimba singeli?
Ni muda kidogo,
Inafika kama miaka mingapi?
kama mitatu hivi.
Na kitu gani kilichokushawishi mpaka ukaingia katika mziki?
Nikujihisi naweza kufanya ile jambo, kufanya muziki, nijihisi kabisa naweza. Ndipo hapa nikapata kishawishi, nikaingia moja kwa moja katika.
Ulianza anzaje? Hebu tupe historia yako kwa ufupi.
Da, mimi uanzaji wangu wa muziki kikweli niko na mwanangu ambaye niko naye sana. Ni unajua katika marafiki zako ambao unakuwa unaishi nao, sometimes kuna rafiki ambaye muda wote unakuwa upo naye, Bennett yani. Asole rafiki yangu ambaye upo naye Bennett, kuna kipindi tulikuwa tukikaa hivi na kuwaga naimba imba, sasa akaniambia, mbona mwanangu jinsi unavyoimba imba, jinsi ambavyo unavyo flow flow kama una idea fulani ya singeli unajua. Sasa nikaona ile swala ambalo alisema alilopendekeza, ngoja nilifanyie kazi, na kweli kulifanyia kazi, hatimaye wanangu wengine wakanipokea, wakaniambia unaweza, kama hivyo.
Hivi ulianza na nyimbo gani?
Nyimbo niloanza nayo inaitwa Mubashara.
Hebu tupe kipande kidogo.
Hey mama navompenda kumwacha mama sizani, basi vile vyote viliopo duniani, basi nimchukue nimpeleke nyumbani na mapenzi mubashara, kitu kama hivyo.
Hizi nyimbo unakuwa unatungiwa au unakuwa unatunga mwenyewe au inakuwaje?
Hapana, nyimbo natunga mimi mwenyewe kwa mkono wangu, naandika mimi mwenyewe, sikuwahi kutungiwa kiukweli, sikuwahi kutungiwa.
Na mpaka sasa hivi una nyimbo ngapi?
Mpaka sasa hivi na nyimbo nyingi kidogo ambazo nimezirekodi zipo ndani, lakini kuna kadhaa kadhaa ambazo nimezitoa kama 9 hivi, kitu kama hicho.
Amekula. Alafu dogo mtindo wako unaharibu mitaani afu unakimbilia humu maskani kuja kutuletea londo, si hatumai.
Kuza vipaji mtu wa show. Okay. Tia twende mtu wa show, anikuwa na mimi majeshi, watoto wa Jogo Bachelo. Ano vile boy mdogo K. Anikuwa na mimi mwanangu Kibunda. Ano vile wazee wa boda boda, wewe mwanangu Kitoni, mzee mwanangu Kitungi, wewe mwanangu Tino. Tia twende mtu wa show. Twende. Twende we masela mtu wa fujo, mama mtu wa fujo, kichapesha mtu wa fujo, mama mtu wa fuma chisipoti mtu wa fujo, mama mtu wa fujo tena, mtu wa fujo mama, mtu wa fujo na gaino mtu wa fujo, mama mtu wa fujo kisha pesha mtu wa fujo, mama mtu wa fuma chisipoti mtu wa fujo mama, mtu wa fujo tena, mtu wa fujo dada, mtu wa fuma chisipoti mtu wa fujo mama, mtu wa fujo tena, mtu wa fujo mama, mtu wa fujo. Basi mwambie kukaa, mwambie kuiba. Choza usiku ndizo nazozipendaga, mchana kope mara mechi kuwa nyingi bila sababu ya msingi, mara shampiga dingi na maskani ya dukai kwa amani. Dakika pili mara imeingia doka, limeingia doka sababu mzee wa fujo kwa wizi wa madirisha ndo usiseme kabisa. Kwenye mziki mara ameanzisha visa, mama shughuli ya kidogo we anawaka, we anawaka anasema kiuzima zima. Machisiboti mama mswafujo, mama mswafujo kisha pesha mswafujo, mama mswafujo chizi wona piga jeb, ona piga tena, ona piga tena kama vipi toa kubwa, oh mama ona piga jeb, ona piga la, mama ona piga tena kama vipi toa kubwa, we mama ona piga tena, ona piga mama, ona nikiwa na mimi majeshi, nikiwa na mimi wasee wa Cambodia City, Kudoso kila tuende mtosho anikuwa na mimi wase wa Kichome we babake na pesa pesa anikuwa na mimi majeshi wase wa Kingoko we mwanangu mimi block kuna kinachoshindikana nilikuwa ni mimi mtu wa motion motion askopa hapa tia tuende mtosho twende we mama unapiga je unapiga tena unapiga tena kama vipi toa kubwa we mama unapiga je unapiga live unapiga tena kama vipi toa kubwa we masela mtu wa fujo mama mtu wa fujo kija besha mtu wa fujo mama mtu wa fuma chisiboti mtu wa fujo mama mtu wa fujo mama mtu wa fujo mama mtu wa fuma chisiboti mtu wa fujo mama mtu wa fujo kija besha mtu wa fujo mama mtu wa fujo we mama unapiga je unapiga live unapiga tena kama vipi toa kubwa we mama unapiga je unapiga tena unapiga tena kama vipi toa kubwa tiote unapiga je unapiga live unapiga tena kama vipi toa kubwa we masela mtu wa fujo mama mtu wa fujo kija besha mtu wa fujo mama mtu wa fuma chisiboti mtu wa fujo mama mtu wa fujo tena mtu wa fujo mama mtu wa fujo na skopa mtu wa fujo mama mtu wa fujo tena mtu wa fujo mama mtu wa fujo kama vipi unapiga je unapiga tena unapiga mama kama vipi toa kubwa we mama unapiga tena unapiga je unapiga tena kama vipi toa kubwa we mama unapiga unapiga je unapiga tena kama vipi toa kubwa ye umwambie kukaba mwambie kuiba choza usiku ndizo nazozipendaga mchana kope mara mechi kuwa nyingi bila sababu ya mziki mara shampiga dingi na maskani ya dukai kwa amani kisa kidogo mara mengi ya longa limeingia longa sababu mzee wa fujo kwa wizi wa madirisha ndo usiseme kabisa kwenye mziki mara ameanzisha visa mama shughuli kidogo we anabwata anasema kiuzima zima machisiboti mama unapiga je unapiga tena unapiga tena kama vipi toa kubwa na Yesu unapiga je unani kwa mimi majeshi watoto wa Jacob Bachela wewe mwanangu Yaso mdudu amsalimie mwana wa Tongongo na vile vile sheti ya tuende mzosho ani kwa mimi wase wa Paradiso wase wa Paradise Basela ani kwa mimi ndo vile vile she ani kwa mimi wase wa Cambodia City amini kwa mimi msema motion motion hapa eti ya tuende mzosho tuende tuende we mama unapiga tena unapiga la unapiga tena kama vipi toa kubwa we masela mtu wa fujo mama mtu wa fujo kisha lewa mtu wa fujo mama mtu wa fujo seni yene wa fujo mama mtu wa fujo kisha pesha mtu wa fujo mama mtu wa fujo we masela mtu wa fujo mama mtu wa fujo tena mtu wa fujo dada na machiziboti mtu wa fujo mama mtu wa fujo tena mtu wa fujo mama mtu wa fujo niko na mimi majeshi kwa mwanangu sisi manamba haina tofauti haina kuyumba ndio vile beshe eti hatuna mtosho ani na mimi majeshi ndio vile beshe niko na mimi mwanzo mwisho mtu wa fujo mama mtu wa fujo tena mtu wa fujo mama mtu wa fujo basi mwambie kukaba mwambie kuiba choza usiku ndizo nazozipendaga mama mwambie kukaba mwambie kuiba choza usiku ndizo nazozipendaga mchana kope mara mechi kuwa nyingi bila sababu ya mziki mara shampiga dingi na maskani ya tukae kwa amani kisa kidogo mara mengi ya londo limeingia londo sababu mzee wa fujo kwa wizi wa madirisha ndo usiseme kabisa kwenye mziki mara ameanzisha visa mama shughuli kidogo we anabwata anasema kiuzima zima mama mtu wa fujo mama mtu wa fujo chisiboti mtu wa fujo mama mtu wa fujo we mama unapiga je unapiga la unapiga tena kama vipi toa kubwa we mama unapiga je unapiga la unapiga mama kama vipi toa kubwa we mama unapiga tena unapiga la unapiga tena kama vipi toa kubwa ona mama na mishale mama na mishale yetu basi na mishale dada na mishale chisiboti na mishale mama na mishale tena na mishale tena na mishale we masela na mishale mama na mishale tena na mishale ya na mishale mshamba huwezi kuelewa kidogo amenya kwamba ni sauti ya mzee wa Boshe ni moja okay
Ya, ushirikiano upo kutokana hata mimi pia na watu ambao kidogo ni wenye majina yao at least na ushirikiano nao japokuwa sio kivile sana. Ushirikiano upo, ila vile vile kuna wasanii ambao wale wa Singeli wanakuwa wanalinga sana. Kitu kama hicho hakitakiwi kutokana na sisi wote binadamu, afu hatujui kesho yetu inakuwa kwa vipi, unajua eh? Kama kuna msanii fulani ambaye kwa jina siwezi kumtaja, nilifuataga nikamwombaga collab, jibu ambalo alitoa kiukweli sio jibu ambalo kumjibu mtu, ni swala ambalo kiukweli sio zuri ukiwa kama mwanadamu, ukiwa kama unafanya mziki, maana mziki upo kama upepo, leo kwako, kesho kwangu. Ni hivyo, japokuwa ushirikiano upo, sijasema kwamba upo kabisa katika mziki wetu wa Singeli, hapana, ushirikiano upo, na vile vile wasanii kwa wasanii wa Singeli wanapeana connection sometimes, ni hivyo yani.
mtu wa fujo mama mtu wa fujo chisiboti mtu wa fujo mama mtu wa fujo mama mtu wa fujo mama mtu wa fujo chisiboti mtu wa fujo mama mtu wa fujo kijapesha mtu wa fujo mama mtu wa fujo we mama unapiga je unapiga like unapiga tena kama vipi toa kubwa we mama unapiga je unapiga tena unapiga tena kama vipi toa kubwa.
Vipi Katika jamii iliyokuzunguka hapa mtaani, wanalichukuliaje hili swala lako la mziki wa singeli?
Swala langu wanavyolichukulia, kuna wengine wanasupport lakini support maneno. Afu kuna wengine wanasupport afu wanasupport kikweli kabisa, unaona mtu huyu hana, lakini anavyokusupport anakutia moyo. Lakini kuna mwingine anasupport tu anakwambia bwana, nyimbo ishatoka, ishatoka bwana. Poa, nitaenda kuichukua baadaye bwana. Unajua zile. Afu baadaye ikifika ichukui, sio kwamba anaenda kuichukua, ila tu anakwambia vile nitaenda kuichukua baadaye kwa kuridhisha wewe ambaye upo naye karibu, ili mradi uone kama anakukubali. Afu isitoshe kwa mazingira kama hayo ya changamoto ni kawaida, kutokana na mimi sishangai ukishakuwa kwenye sanaa kama hii, kukutana vitu kama hivyo ni kawaida, na kukutana vitu kama hivyo, changamoto kama hizo inabidi ukabiliane nazo. Na mimi kama mimi nishakabiliana nazo sana na nitaendelea kukabiliana nazo mpaka pale ambapo nitapofikia.
Kafumaniwa. Nauliza kuna nini Mdede kafumaniwa. Wanangu nasikia kelele hizo, Buguruni nasikia kelele hizo, kwa Mnyamani nasikia kelele hizo. Nauliza kuna nini Sudi kafumaniwa. Nauliza kuna nini Sudi kafumaniwa. Salamu tu we dada unataka vocha, ukisalimiwa kidogo nataka vocha. Ndo maana salamu tu we dada unataka vocha, ukisalimiwa kidogo nataka vocha.
Huna lolote.
Utasikia sina dera, sina kijola, ela bia sina. Utasikia sina dera, sina kijola, ela bia sina. Utasikia sina dera, sina kijola, ela bia sina. Hata wadau walisema huyo Sode Msudi anakuzingua. Rafiki zangu walisema huyo Sode Msudi anakuzingua. Hamisi Bwera alisema huyo Sode Msudi atakuzingua.
Watoto wa Buyuni.
Ino mdau alisema huyo Sode Msudi atakuzingua. Afande Swedi alisema huyo Sode Msudi anakuzingua. Salamu tu we dada unataka vocha, ukisalimiwa kidogo nataka vocha. Utasikia sina dera, sina kijola, ela bia sina. Utasikia sina dera, sina kijola, ela bia sina. Utasikia sina dera, sina kijola, ela bia sina. Mpenzi wangu ona wekuwa na unumba, tumekutana lego matatizo kibao. Hali yangu ngumu Sudi na beba zege, nataka 200,000 nitaitoa wapi? Lo inauma tukiwa mirambo, au peke yako upo na wenzako. Wenzako wanaagiza bei, mashoga zako wanaagiza bei, vinywaji vyao vya bei ya ghali yao, ewana nikomboao. Ndo maana salamu tu we dada unataka vocha, ukisalimiwa kidogo nataka vocha.
Huna lolote.
Utasikia sina dera, sina kijola, ela bia sina. Utasikia sina dera, sina kijola, ela bia sina. We baba Lamia, nisalimie Man Diego. Bora nirudi kijijini kwa bibi.
Na vipi kwa upande wa jamii, wanaopokeaje huu mziki wako wa singeli?
Mimi nashukuru Mungu kwa jamii ambapo ninapoishi mimi, watu wengi wanapenda kile ambacho ninachokifanya. Sikubahatikaga kusema labda mtu anakuja anakuambia wewe bwana hujui, japo sawa, sometimes changamoto zipo, muda mwingine unaweza kufanya kitu so wote watapenda, hamna. Kuna wengine ambao wanakuwa sometimes wanachukia, wengine wanapenda. Kwa maana hiyo jamii jinsi ambavyo ninavyoishi na jinsi ambavyo kazi yangu ninavyofanya, sikuwahi kuona kama mtu anasema eti anakuja ananiambia wewe bwana huwezi na nini na nini. Hapana, labda anaongea ambapo mimi nakuwa sipo. Ni hivyo, wana appreciate vizuri.
Na mpaka sasa hivi umepata faida gani tangu umeingia katika muziki wa singeli?
Sasa faida zipo ambazo nimezipata. Kwanza nimekuwa kwanza na watu tofauti tofauti ambao nimejuana nao kupitia muziki. La pili ndio hivyo hivyo, ninaingiza 300 200, sometimes unaitwa kwenye show, unaenda kwenye show na nini na nini. Ni hivyo hivyo yani. Kama hivyo.
Na katika muziki wako una kikundi au unaimba peke yako au kuna watu unaoshirikiana nao kivipi?
Hapana, sina kikundi ambacho kusema labda tuseme kama kikundi ambacho tumekiunda, hapana, nipo peke yangu na nipo na marafiki zangu ambao wananisupport basi, lakini sina labda kusema labda kikundi, tupo kwenye kundi, hapana.
Na ushai kwenda kuitwa show kama kuimba wapi na wapi ndani ya Dar es Salaam au mpaka nje ya Dar es Salaam mikoani huko, au umefika mpaka wapi?
Mikoani sehemu zipo nizoenda, Dar es Salaam nishaenda sehemu pia kibao Dar es Salaam, nishaenda Msasani, nishaenda Gomsi, kwa mikoani huko nishaenda Morogoro, nishaenda labda huku kusini, Mtwara Mtwara wapi, kote huko nishafika fika.
Labda tuelezee changamoto ulizozipata katika mziki huo wa Singeli.
Changamoto zipo katika kitu chochote ambacho unachokifanya. Kwa changamoto sio kweli, changamoto zipo. Sometimes kwa katika mziki wetu sisi wa Singeli, unajua mziki wetu unatokea Uswahilini, kiuswahilini, Uswahilini zaidi. Sasa katika mazingira ya Uswahilini mtu unaweza uka unaimba. Unajua ile mziki wetu bwana una changamoto. Sasa sijui niseme vipi yani. Yaani changamoto iliyopo yani ni kwamba unafanya kitu wewe mwenyewe unahisi kabisa hiki kitu ni kizuri, lakini mtu mwingine akija anakwambia kitu gani hicho unachofanya? Kwa kuwa unajua sisi wenyewe tupo Uswahilini hapa bado hatujapata maisha yale kusema labda ndio sehemu tofauti kwa ambazo unaweza kwa watu ile wenyewe. Unajua muziki wetu unatokea Uswahilini, kwa hiyo changamoto zipo. Sometimes labda unaweza unaenda kwenye show usiku. Unajua si show zetu sana zinakuwaga usiku usiku kwetu.
Mziki wa Singeli sana unapigwa usiku.
Watu kama sisi ambao majina hatujapata sana, show zetu huwaga usiku mara nyingi sana, huwaga mazingira yetu ya show inakuwaga usiku. Sasa unajua usiku unakuwaga na mambo mengi. Unajua usiku wewe mwenyewe unaelewa usiku unakuwaga na mambo mengi. Sometimes unaweza ukawa unaimba mtu asikuelewe unachokiimba. Unajua mtu yani ni hivyo yani. Hivyo yani mazingira ya changamoto ipo kama hivyo.
Na tuseme kipindi hicho wakati unaanza kuimba wimbo wa Singeli, wazazi au walezi walikuchukuliaje?
Mimi nashukuru Mungu kwa swala la wazazi, mama yangu mwenyewe Mama Skopa ananisupport vizuri, na hata kwenye show ambazo za hapa hapa za karibu karibu anakuaga anakujaga. Hilo ni swala ambalo nashukuru Mungu na ni swala ambalo kidogo linanitiaga moyo na kujipa moyo mimi mwenyewe nitafika mbali, kwa kuwa mzazi bwana ndio kila kitu. Mzazi akishakuwa na support kile ambacho mtoto anakifanya inakuwa ni vizuri zaidi kuliko mzazi unafanya kitu afu anakunja. Unajua mzazi ndio kila kitu.
Au labda katika familia kuna mtu mwingine mwenye kipaji kama hichi?
Aise, kwenye kipaji kama hichi hakuna, labda wenye vipaji tofauti tofauti wapo.
Kama vipaji gani
Kuna mwigizaji na ndugu yangu ni mwigizaji.
anaigiza?
Anaigiza Bongo Movie, anashirikiana na Bongo Movie.
Unashauri vipi vijana wenzio ambao wako kama wewe, wako mitaani na wana vipaji vizuri tu, lakini wanashindwa kuvitumia vipaji vyao?
Kwanza swala la kwanza ambalo nawashauri, kitu cha kwanza ni kuwekea nia katika kile ambacho unachokifanya. Ukiweka nia katika kile ambacho unachokifanya, kufanikiwa ni rahisi. Pia vile vile kupiga moyo konde, maana unajua katika vitu hivi vya muonekano, vipaji na nini na nini, na mazingira ya moyo pia yanahitajika, unajua. Sio kila unachokifanya na udipa pale, sio kila unachokifanya kila mtu atakipenda. Mwingine atakuwa akipendi. Inabidi sasa umshawishi mpaka akipende kile kitu, hapo ndo kazi. Inabidi vijana wenzangu tusikate tamaa, tuendelee kupambana, maana Mungu wetu sote. Unajua Mungu alompa Bakhresa ndo Mungu atutupa sisi pia. Yaani Mungu ni mmoja kikweli, yani unajua ni kama hivyo.
Alafu huu muziki wa Singeli kuna watu wengi wanaimba, wanacheza vizuri na wengine wapo masuperstar zaidi. Kwa sasa kwa upande wako umejipangaje katika ushindani huu?
Unajua kitu ambacho watu inabidi wafahamu, sometimes sio kila ambaye star yupo pale ambaye anaimba kusema labda katoka labda ndo anaweza sana kuliko ambaye yupo chini, hapana. Mida mingine napo inaendaga na bahati. Ila kwa jinsi ambavyo mimi nimejipanga najua mimi mwenyewe, ila kwa hao ambao washatangulia kufika huko, ambapo na mimi pia nategemea siku nifike.
Labda kuna msanii gani wa Singeli hasa wewe mwenyewe unamtamani, unatamani ufike kama alivyokuwa yeye?
Natamani nifike kama ilivyokuwa yeye, ni wengi sana. Na kama Brother Sholo Mwamba ya na wengine wengine.
Kama nani? Na mwisho kabisa unatoa wito gani kwa serikali?
Mimi nachoomba serikali isipuuzie mziki wetu, hilo swala la kwanza, isipuuzie mziki wetu wa Singeli, izidi kusapoti kila hatua ninapokwenda, umeona na yani sio ni serikali, ombi langu ni hilo tu kwamba wasapoti tu mziki wetu, wasione mziki wa kiuni na nini, unajua ili mradi na sisi wenyewe tupate 200 300 na nini. Ni mziki ambao tayari yani kwa Tanzania ushakubalika, na vile vile Kwa viongozi pia wawe wanatushika mkono watu wa Singeli, unajua eh? Sio kwamba kila unavyoona mtu anashika mkono labda Bongo Flava na nini, maana Bongo Flava sometime moja unaonekana kama namna gani vipi, lakini hapana, hata si pia tuna kitu ambacho tunaweza tukakionyesha na mziki, kupitia mziki huu tukaitangaza nchi yetu. Hilo ni ombi langu kwa serikali.
Katika hizo nyimbo zako zote ulizonitajia, nyimbo yako ipi hasa unaoipenda? Tupe burudani kidogo.
Nyimbo zipo nyingi.
Moja hiyo tu unaoipenda katika hizo nyingi.
Katika hizo nyingi ipo ndo tuimbe au sio?
Ndo tuimbe.
Sasa. Hona na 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 hona ile kibosi nafungwa kizibo minatamba isafari safari ni ndefu sana, nilipotoka ni mbali nishasota sana, nipo juu kadege la Obama wenye majungu na maneno kama nawaona kama mvua inanyesha kote kote wakishua jisepe unanijua nishapita kote kote tumbo joto. Ni kama hivyo, ni ngoma mgo.
Hii ishatoka tayari au?
Hiyo ishatoka.
Na unaipendea vipi?
Naipendea jinsi ambavyo nilivyoelezea, na naipendea jinsi ambavyo hata jinsi ambavyo ilivyotengenezwa, jinsi ambavyo nilivyo.
Na ina ujumbe gani kwa jamii?
Ujumbe kwa jamii ina kwa ujumbe wake yani ni kwamba ni kama mtu ambaye ulikuwa hapo nyuma ushapata tabu sana, then kuna mwangaza fulani ambao unakuwa unauona. Kwa hiyo sasa ujumbe wake ni kwamba level, yani ni level jinsi ambavyo unavyopanda. Maana kuna mtu unaweza ukawa leo unafanya kitu hiki, afu kesho ukaja ukafanya kitu hiki, kuna mwangaza ambao unapata, unajua zile. Ya, ni kama hiyo.
Asante. Na mpenzi mtazamaji, na kufikia hapa ndo tumefika mwisho wa kipindi hiki cha Kipaji Changu. Kumbuka tulipo hapa maeneo ya Mbagala, Mbagala Kongowe Mzingani, na mtangazaji wako Emiliana David, nikutakie siku njema.
Amekula. Ashakula. Ashakula. Hapo dogo mtindo wako unaharibu mitaani afu unakimbilia humu maskani kuja kutuletea londo, si hatumai. Usiza
Kuza vipaji mtu wa show. Okay. Tia twende mtu wa show, anikuwa na mimi majeshi, watoto wa Jogo Bachelo. Ano vile boy mdogo K. Anikuwa na mimi mwanangu Kibunda. Ano vile wazee wa boda boda, wewe mwanangu Kitoni, mzee mwanangu Kitungi, wewe mwanangu Tino. Tia twende mtu wa show. Twende. We masela mtu wa fujo, mama mtu wa fujo, kicha pesha mtu wa fujo, mama mtu wa fuma chisipoti mtu wa fujo, mama mtu wa fujo tena, mtu wa fujo mama, mtu wa fujo na gaino mtu wa fujo, mama mtu wa fujo, kisha pesha mtu wa fujo, mama mtu wa fuma chisipoti mtu wa fujo, mama mtu wa fujo tena, mtu wa fujo dada, mtu wa fuma chisipoti mtu wa fujo, mama mtu wa fujo tena, mtu wa fujo mama, mtu wa fujo. Basi mwambie kukaa, mwambie kuiba. Choza usiku ndizo nazozipendaga, mchana kope mara mechi kuwa nyingi bila sababu ya msingi, mara shampiga dingi na maskani ya tukae kwa amani. Dakika pili mara imeingia doka, limeingia doka, sababu mzee wa fujo kwa wizi wa madirisha ndo usiseme kabisa. Kwenye mziki mara ameanzisha visa, mama shughuli ya kidogo we anawaka, anasema kiuzima zima. Machisiboti mama mtwafujo, mama mtwafujo, kisha pesha mtwafujo, mama mtwafujo, chizi wona piga jeb, ona piga tena, ona piga tena kama vipi, toa kubwa, o mama ona piga jeb, ona piga la, mama ona piga tena kama vipi, toa kubwa, we mama ona piga tena, ona piga mama, ona nikiwa na mimi majeshi, nikiwa na mimi wasee wa Cambodia City, awe pacha vile vile we mwanangu doso kila tuende mtosho, nikiwa na mimi wasee wa Kichome, we babake na pesa pesa, nikiwa na mimi majeshi wasee wa Kingoko, we mwanangu mimi block, kuna kinachoshindikana, nikiwa ni mimi mtu wa motion motion asko papa, tia twende mtosho, twende we mama unapiga je, unapiga tena, unapiga tena kama vipi, toa kubwa, we mama unapiga je, unapiga line, unapiga tena kama vipi, toa kubwa, we mazela mtu wa fujo, mama mtu wa fujo, kisha pesha mtu wa fujo, mama mtu wa fuma chisiboti mtu wa fujo, mama mtu wa fujo, mama mtu wa fujo, mama mtu wa fuma chisiboti mtu wa fujo, mama mtu wa fujo, kisha pesha mtu wa fujo, mama mtu wa fujo, we mama unapiga je, unapiga line, unapiga tena kama vipi, toa kubwa, we mama unapiga je, unapiga tena, unapiga tena kama vipi, toa kubwa, tiote unapiga je, unapiga line, unapiga tena kama vipi, toa kubwa, we mazela mtu wa fujo, mama mtu wa fujo, kisha pesha mtu wa fujo, mama mtu wa fuma chisiboti mtu wa fujo, mama mtu wa fujo tena, mtu wa fujo, mama mtu wa fujo na skopa mtu wa fujo, mama mtu wa fujo tena, mtu wa fujo, mama mtu wa fujo, vipi unapiga je, unapiga tena, Vipi toa kubwa, we mama unapiga tena, unapiga tena, unapiga tena kama vipi, toa kubwa, we mama unapiga je, unapiga je, unapiga tena kama vipi, toa kubwa. Ye umwambie kukaba, mwambie kuiba, choza usiku ndizo nazozipendaga. Mchana kope mara mechi kuwa nyingi bila sababu ya mziki, mara shampiga dingi na maskani ya dukai kwa amani. Kisa kadogo mara mengi ya londo limeingia londo, sababu mzee wa fujo kwa wizi wa madirisha ndo usiseme kabisa. Kwenye mziki mara ameanzisha visa, mama shughuli kidogo we anabwata, we anabwata, anasema kiuzima zima. Machisiboti mama unapiga je, unapiga tena, unapiga tena kama vipi, toa kubwa na Yasko unapiga je, unani kuona mimi majeshi watoto wa Jogo Bachela, wewe mwanangu Yasko Mdudu amsalimie mwana wa Tomongo na vile vile sheti ya tuende mzosho. Ani kuona mimi wase wa Paradiso, wase wa Paradise Basela, ani kuona mimi ndo vile vile she, ani kuona mimi wase wa Cambodia City, amini kwamba ni msee wa motion motion hapa eti ya tuende mzosho, tuende tuende, we mama unapiga tena, unapiga la, unapiga tena kama vipi, toa kubwa, we masela mzwa fujo, mama mzwa fujo, kisha lewa mzwa fujo, mama mzwa fujo, semi yene mzwa fujo, mama mzwa fujo, kisha pesha mzwa fujo, mama mzwa fujo, we masela mzwa fujo, mama mzwa fujo tena, mzwa fujo dada, na machisiboti mzwa fujo, mama mzwa fujo tena, mzwa fujo mama, mzwa fujo niko na mimi majeshi, we mwanangu sisi manamba haina tofauti, haina kuyumba, ndio vile vile eti hatu na mzosho, niko na mimi majeshi, ndio vile vile niko na mimi mwanzo mwisho.
Twende skopa. Emotion. Watoto balozi. Aweza ngoma okay.
Mzwa fujo mama, mzwa fujo tena, mzwa fujo mama, mzwa fujo. Basi mwambie kukaba, mwambie kuiba, shoza usiku ndizo nazozipendaga mama, mwambie kukaba, mwambie kuiba, shoza usiku ndizo nazozipendaga. Mchana kopa mara mechi kuwa nyingi bila sababu ya mziki, mara shampiga dingi na maskani ya tukae kwa amani. Kiza kidogo mara mengi ya londo limeingia londo, sababu mzee wa fujo kwa wizi wa madirisha ndo usiseme kabisa. Kwenye mziki mara ameanzisha visa, mama shughuli kidogo we anabwata, we anabwata, anasema kiuzima zima. Mama mzwa fujo, mama mzwa fujo, chisiboti mzwa fujo, mama mzwa fujo, we mama unapiga je, unapiga la, unapiga tena kama vipi, toa kubwa, we mama unapiga je, unapiga la, unapiga mama kama vipi, toa kubwa, we mama unapiga tena, unapiga la, unapiga tena kama vipi, toa kubwa.
Maembe kidogo masela.
Ona mama na mishale mama, na mishale yetu basi, na mishale dada, na mishale chisiboti, na mishale mama, na mishale tena, na mishale tena, na mishale we masela, na mishale mama, na mishale tena, na mishale ya, na mishale mshamba wezi.